Jaji Mkuu Martha Koome akiongoza majaji wengine sita wa Mahakama ya Upeo hii leo wametoa mwelekeo muhimu kabla ya kuanza kusikiliza kesi ya uchaguzi iliyoko mbele yao. Mahakama ya Upeo imeelekeza Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC kuhesabu kura tena kutoka maeneo 15 yaliyotajwa kwa kesi ya uchaguzi iliyoko mbele ya mahakama hiyo. Naibu Jaji Mkuu Philomena Mwilu akitoa mwelekeo huo ameshikilia kuwa zoezi hilo litaandaliwa chini ya ulinzi mkali ikiongozwa na Inspekta Jenerali wa Polisi.
Number 4, scrutiny. We direct the Inspector General of Police, in liaison with the Registrar of this court, to provide adequate security during the exercise of scrutiny.
Baadhi ya maeneo hayo ni Nandi Hills, shule ya msingi ya Sinendeti na Tinderet Konmo katika kaunti ya Nandi, Belgut, Kapsuser, shule ya msingi ya Chepkutum katika kaunti ya Kericho, Jomvu Mikindani, kituo cha kupigia kura kilichoko katika Wizara ya Maji, Majengo na shule ya msingi ya Mvita katika kaunti ya Mombasa, Jarok Gathanji na shule ya msingi ya Kiheo katika kaunti ya Nyandarua. Zoezi hilo linatarajiwa kutamatika Alhamisi saa 8 mchana. Abdiaziz Hashim, Mwanga wa Ebru.